Umeona mada yetu leo tunawachokonoa huko, maana tunaambiwa kila siku kwamba isubiri kwanza katiba wanajenga uchumi. Sasa tunataka kujua kwamba uchumi unajengwa vipi bila katiba mpya, na kama hiyo katiba mpya itaathiri uchumi kukua.
Shangazi, nafikiri kuna mambo mengine kuna hoja nyingine ni za kijinga, ni ajabu kwamba tunazijadili.
Tunataka kuondoa ukungu. Ehe.
Ni hoja za kijinga sana. Tusingetakiwa hata kuzifanya nini? Kuzizungumzia. Kila nchi katika dunia hii, kila siku iendayo kwa Mungu inajenga uchumi. Marekani ambayo ni nchi tajiri kuliko zote duniani na China ambayo ni ya pili kwa utajiri duniani na kwa Somalia ambayo pengine ni ya mwisho mwisho huko na nchi zote huwa zinajenga uchumi. Hakuna siku ambayo inapita watu hawaendi kazini ili kuboresha hali zao za kiuchumi na za kijamii. Kwa hiyo kusema kwamba hatutaki kutengeneza katiba mpya kwa sababu tunataka kujenga uchumi, wakati tunajenga uchumi kila siku, ni hoja ya mimi na ni hoja ya kijinga sana. Haipaswi hata kunini kujadiliwa. Tunapoijadili tunaipa uhalali ambao haina. Hizi hoja hizi za bure hizi za kijinga hizi, lengo lake ni kutuchanganya, kutufanya tusielewe kwamba ubovu uko wapi.
Ndio.
Nimesema kwamba kila nchi inajenga uchumi na ni kazi inayoendelea muda wote kila siku.
Ndio.
Iwe Marekani, iwe Tanzania, iwe Msumbiji, iwe China. Lakini hivi visingizio kwamba hatutaki kutengeneza taratibu zinazoweka uwajibikaji wa watawala kwa sababu tunataka maendeleo kwanza, ni hoja za muda mrefu kidogo katika nchi yetu na pengine katika nchi zingine zenye mambo ya hovyo kama ya kwetu. Tulipopata uhuru, nimesema hii mara nyingi na si vibaya kuirudia mara, mara kwa mara.
Ndio.
Sisi tulikuwa na katiba yetu ya uhuru tofauti na katiba za nchi zingine zote zilizotawaliwa na Waingereza. Sisi hatukuwa na katiba yenye haki za binadamu, na ni kwa sababu Mwalimu Nyerere na TANU walikataa kuweka haki za binadamu, kwa sababu ukiweka haki za binadamu kwenye katiba, serikali ikikosea itawajibika.
Ndio.
Mwalimu Nyerere na TANU hawakutaka kufungwa na katiba, kuwajibishwa, na akasema sisi ni nchi maskini, kazi iliyokuwa mbele yetu ni maendeleo. Kwa hiyo hii habari ya kuweka vizingiti kwa serikali itatuchelewesha kwenye kupata maendeleo. Hiyo ni hoja ya mwaka 60, 61 hatujapata uhuru.
I see.
Tukapata uhuru mwaka 61. Mwaka 62, mwaka mmoja baadaye tukatengeneza katiba mpya iliyotufanya jamhuri, iliyomfanya rais huyu ambaye tunamuona leo, huyu ambaye ni nusu Mungu, Ana mamlaka makubwa kuliko kitu chochote.
Kabisa.
Wabunge watano wakati huo ilikuwa ni bunge la chama kimoja kama sasa. Wabunge watano wakalalamika, wakasema hii nafasi ya huyu rais anayekuja, mbona atakuwa na nguvu sana?
Mhm.
Mbona hakuna udhibiti? Ili rais huyu asije akaumiza watu, tunatakiwa tuweke hati ya haki za binadamu kwenye katiba.
Mhm.
Mwalimu Nyerere akawajibu, akawaambia, sisi ni nchi maskini, tunataka maendeleo, tunataka kukimbia wakati wengine wanatembea.
Mm.
Serikali lazima, hizo ni hoja za Mwalimu Nyerere za mwaka 62.
I see.
Tunataka kukimbia wakati wengine wanatembea. Kuweka haki za binadamu kwenye katiba ni kuifunga serikali, kuivisha serikali makoti ya vyuma, iron straight jacket ya kikatiba, kuizuia ilete maendeleo.
I see. Mm.
Tukatengenezewa katiba iliyomfanya rais mfalme, ikampa mamlaka ya kuweka watu ndani bila kuwashtaki kwa kosa lolote. Wakoloni, gavana wa kikoloni hakuwa na mamlaka ambayo alikuja kuwa nayo Nyerere au alionayo Samia leo. Lakini hoja ilikuwa maendeleo, sisi ni nchi maskini. Tukaweka katiba mpya mwaka mmoja tu baada ya uhuru iliyojenga huu mfumo usiokuwa wa uwajibikaji huu. Mwaka 64 baada tu ya muungano, Nyerere akaanzisha utaratibu, tunaelekea chama kimoja, kaunda tume ya Kawawa iliongozwa na Kawawa kupendekeza mfumo wa chama kimoja. Ikarudi tena swala la haki za binadamu likakataliwa kwa mara ya tatu. Haki za binadamu zitaizuia serikali kuleta maendeleo kwa wananchi.
Mhm.
Tukaingia kwenye mfumo wa chama kimoja na mambo yake yote. Baadaye tukaingia kwenye mfumo wa kwenye katiba hii ya sasa mwaka 77 na mambo yake yote, na mpaka hapa tulipo, kila kitaka kuweka utaratibu utakaowawajibisha watawala, tunaambiwa habari ya maendeleo.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Katiba haitaleta ugali mezani,
Ndio.
Katiba haitaleta madawa mahospitalini.
Kweli wanasema hivyo.
Katiba haitaleta maji nani. Lakini wanataka tuendelee na katiba hii ambayo inawahakikishia uwezo wa kufanya lolote wanalotaka kwa manufaa yao na kinyume na maslahi ya nchi na ya wananchi. Kitu pekee ambacho hawakitaki tukizungumza katiba ni habari ya kuweka utaratibu ambao watawajibika wakikosea.
Mm.
Watawajibika aidha kwa kushtakiwa au kwa kuondolewa madarakani kwenye chaguzi huru na za haki. Kwa hiyo tunapoleta habari tu ya uwajibikaji, katiba mpya haina maana.
Ndio.
Tunataka maendeleo. Maendeleo imekuwa, hiyo lugha ya maendeleo imekuwa ni kichaka cha kuhalalisha huu wizi na ufisadi ambao unafanywa na viongozi wetu na chama chao miaka yote hii.
Mm.
Miaka yote hii. Kwa sababu katiba hii inawawezesha kuendesha nchi wanavyotaka, kuhujumu wanavyotaka, kuiba wanavyotaka, kuonea wanavyotaka. Unanifahamu?
Yes.
Sasa nitoe mfano.
Mhm.
Tunazungumza hapa habari ya ya nini ya taarifa za nani?
Mkaguzi mkuu CAG.
Taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Ndio.
Kama takwimu ambazo amezisema Mheshimiwa Ruge ni sahihi na ni sahihi,
Mhm. Ndio.
maana yake ni kwamba zaidi ya 20% ya fedha zilizotumika mwaka uliopita wa fedha
Mhm.
hazijulikani zilipo au zimetumika kwa namna ambayo hazikupaswa kutumika.
Mhm. Mhm.
Zaidi ya 20%, moja ya tano kwa kila shilingi 5, shilingi moja haijulikani imetumikaje, na hizi ni fedha ambazo zingetumika kukuzia uchumi, kupunguza au kuondoa shida za wananchi, kuongeza neema, lakini zimekwenda, haijulikani zilipo au zimetumika vibaya.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hiyo peke yake haiathiri uchumi, haiathiri well-being ya wananchi
Ndio.
eh? Na inafanyika hivyo, hakuna namna yoyote kwenye katiba na sheria ya kuwafanya wahusika chochote chochote.
Mhm. Inatisha. Mm. Mm.
Wakati wa Magufuli tulikuwa tunamuona akigawa pesa hovyo hovyo hadharani, au sio? Mikutanoni eh?
Ndio, ndio.
Eh?
Eh.
Sasa majuzi hapa kuna mtu ameniambia, na naomba nisimseme jina,
Mhm. Mhm. Mhm.
ameniambia yaliyokuwa yanaendelea katika miaka ya Magufuli.
Mhm.
Anasema anafanya kazi hazina huyu mtu,
I see. Ehe.
anasema hivi, ameniambia hivi
Mhm.
katika hazina ile, katika wizara yetu ya fedha, anasema tumeona mambo mengi sana. Sasa mimi nimefanya kazi hazina tangu miaka ya Mkapa, na tumeona mambo mengi sana ya ajabu yakifanywa na Ikulu kuhusiana na fedha za umma na hazina.
Mhm. Mm.
Lakini akasema hatujawahi kuona rais akiamuru apelekewe fedha taslimu Ikulu bila maelezo,
Mm.
apelekewe fedha taslimu, fedha za kigeni.
Mm-mm.
Anasema tulikuwa tumepeleka mara kadhaa maboksi maboksi yaliyowekwa fedha, dola za Kimarekani, euro za Ulaya, paundi za Kiingereza kwa mamilioni kwenye ikulu ya Magufuli.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hakuna maelezo, naambiwa tu rais anataka hii.
Mm-mm.
Nani wa kuweza kumbishia Magufuli?
I see.
Nani wa kuweza kumbishia Magufuli? Nani wa kumwambia Magufuli kwamba hizi ni pesa kwa ajili ya kitu gani?
Na ni fedha taslimu, kwa hiyo ina maana sio check au nini, ni cash.
Cash, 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 cash.
Hiyo inapotea tu, hiyo inapotea tu.
Fedha za sio shilingi za Tanzania tu, ni fedha ni foreign currency, dola, euro, pauni za Kiingereza zinapelekwa kwa maboksi,
Mm. Mm-mm.
zinafanyiwa nini?
Hatujui.
Uliza kama una jeuri hiyo.
Mm.